Wanasema mvua ni baraka, lakini sina uhakika kama ikizidi na kusababisha maafa bado itaendelea kuitwa baraka. Kwa sasa maeneo mengi nchini yanaendelea kushuhudia mvua kubwa. Jijini Dodoma, mwendelezo wa mvua hizo sehemu mbalimbali umezua taharuki miongoni mwa wakazi. Moja kati ya mitaa ambayo kwa sasa inakabiliwa na adha hiyo ni Nkuhungu, kilomita chache kutoka katikati mwa jiji la Dodoma. Mwananchi Digital imepata nafasi ya kutembelea eneo hilo ili kujionea hali ilivyo. Ifusiba Mhando ni mmoja kati ya wakazi wa Nkuhungu ambaye nyumba yake imevamiwa na mafuriko.
Kama hivi mnavyoona maji yamejaa. Asubuhi wanafunzi wanashindwa kupita, wafanyakazi wanaoenda makazini wanashindwa kupita, inabidi walimu wengine wanawabeba, wanasaidia pamoja na wazazi kuwavusha wanafunzi. Na hizi nyumba kama mnavyoziona, watu wengi wamehama, zaidi ya watu 600, na maji haya ni machafu, lakini watu wanavuka hivyo hivyo kwa sababu kuna makalo ya maji machafu yamefumuka. Kwa hiyo adha ni hiyo. Kwa hiyo katika hao watu 600 kuna wengine wako mashuleni wanaishi, wengine walikuwa wanaenda katika mapagari madogo madogo tu wanaweka maturubai, ina maana wanakaa nje, na wengine majirani wamewahifadhi majirani wenzao. Kwa hiyo utakuta labda jirani mmoja amewahifadhi labda familia 4.
Anasema yeye ameishi hapo kwa kipindi kirefu na hakufahamu kwamba eneo lenyewe lilikuwa ni chanzo cha maji.
Kama miaka 20, lakini athari ya maji ilianza mwaka jana na mwaka huu ndio imezidi kabisa.
Wito wake kwa serikali:
Naomba waje tusaidie. Kwa mfano kama hapa kuna wengine ambao tulikuwa tumepimiwa na serikali walivyotupimia kipindi kile, iliyokuwa inahusika na ugawaji wa viwanja ilikuwa ni CDA. Kwa maana hivyo wenyewe ndio walikuwa na uhakika kwamba hapa panafaa kwa makazi ya watu, na sisi ndio maana tukaja. Lakini kwa sasa hivi serikali iendelee kutusaidia kuangalia, kwa sababu wanapokuja kweli wanakuja, wakija wanaangalia, wanaondoka.
Kwa sasa haijalishi unaenda wapi na umevaa mavazi gani, kikubwa ni lazima ukanyage maji ili kuvuka ng'ambo ya pili. Aidha, uwapo wa maji haya kwa baadhi imekuwa ni afueni, kwani sasa wanaweza kupata kitoweo. Baadhi wanasema hii ni mara ya kwanza kushuhudiwa kiasi kikubwa cha maji kutoa maeneo hili.
Kwa mwaka huu, mwaka jana yalikuwa maji yapo, lakini yalikuwa sio mengi zaidi. Mwaka huu ndio yamezidi. Wakati sisi tunahamia, wakati huo wazazi wetu wapo hapa, ndio walikuwa wenyeji wa Dodoma hii yote. CDA ilikuwepo kule Mbwanga, lakini kwa maeneo haya yote ina maana zilikuwepo nyumba na mashamba.
Hata hivyo, wapo wakazi ambao kwa sasa wanahofia afya zao kwenye maji haya.
Ndio kama hivyo tunakanyaga maji machafu, kuna makalo ya choo yamejaa mpaka yani maji yale ya kwenye kalo yanatoka mule chooni yanaunganika na yale maji mengine, ndio yanakuwa hivyo. Kama hivyo sasa hivi maji hayaendi huku, ndio hivyo yamekaa hivyo. Wanafunzi darasa la kwanza chekechea, wengine hawaendi shule sababu ya maji hayo.
Jitihada za kuwapata mamlaka kuzungumzia adha hii hazikufua dafu, kwani simu zao ziliita bila kujibiwa. Jonathan Musa, Mwananchi Digital, Nkuhungu jijini Dodoma.